Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Bila shaka wewe ni mzima. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL- Tv kutokea hapa jijini Dodoma, studio za SNADAREAL- Tv. Leo hii tunaenda kuangazia hali mbalimbali ikiwemo leo hii tunaenda kuangazia hali ya kisiasa jimbo la Singida Kaskazini, utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na mbunge wa jimbo hilo Ramadhan Abeid Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Lakini ikumbushwe kwamba mbunge huyu tangu mwaka 2020 mpaka 2025 ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi chake, ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa, na ili uamini ni kwa namna gani ametimiza ndoto za wana Singida Kaskazini. Tunaenda kuongea ama kupiga stori na madiwani kutoka jimbo la Singida Kaskazini, watupe ile ladha, waseme ni kwa namna gani mbunge huyu amewagusa wananchi wa jimbo la Kaskazini, jimbo la Singida Kaskazini katika sekta mbalimbali. Asante na kusiende kufuatilia SNADAREAL kwa ajili ya updates mbalimbali katika social media zetu Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube.
Baada ya kutoka kata ya Makuro, sasa uelekeo ni kata ya Mgori. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, baada ya kufanya mahojiano na diwani wa kata ya Ilongero na Makuro, sasa tunahamia Mgori. Halo.
Habari.
Salama. Shikamoo Mheshimiwa diwani kata ya Mgori.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Utajitambulisha majina yako ili wafuatiliaji wa SNADAREAL- Tv na wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini na Watanzania kwa ujumla waweze kukufahamu wewe ni nani kwa jina lako, lakini pia utatuambia kwamba katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ukishirikiana na mbunge Ramadhani Ighondo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mmeweza kutekeleza kwa kiasi gani katika kata hiyo ya Mgori katika kuwaletea wananchi maendeleo? Karibu.
Asante. Naitwa Zuma Abdalla Saidi, jina la nyumbani Mnyangoi, ni diwani wa kata ya Mgori. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nimshukuru sana rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika kata ya Mgori, lakini pia nimshukuru sana na kumpongeza mpambanaji mwenzangu Ramadhani Abedi Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini, kwa kupambana kutafuta miradi ya maendeleo na sisi kama madiwani kuisimamia vizuri kwa kujengwa na kwa matumizi ya fedha za miradi, na hatimaye wananchi wa kata Mgori kujionea kwamba hawakufanya makosa kumchagua mbunge Ighondo na diwani wao Zuma Saidi ambao ni mimi, kwa fedha nyingi zilizokuja kama utitiri niseme katika kata yetu ya Mgori. Kwanza nikianza kwa upande wa elimu sekondari, tumepokea shilingi milioni 100 tumejenga bwalo, lakini tukapokea shilingi milioni 31,600,000 tukamalizia chumba kimoja cha bweni ambacho kilibaki hakijamalizika kipindi cha nyuma. Baada ya hapo tukapokea shilingi milioni 30 kwa ajili ya umaliziaji wa chumba kimoja cha maabara Mwanamama Sheni. Kama haitoshi, mama katupa shilingi milioni 40 tukajenga madarasa mawili na ofisi moja kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Lakini mama akaendelea kupiga mwingi na mbunge wetu kaendelea kutupambania, tukapokea shilingi milioni 815,200,000 tukajenga madarasa 12 na mabweni 4. Hiyo ni sekondari. Lakini kama haitoshi, Tukapokea fedha zingine milioni 125 tukajenga bweni moja, na hivi tunavyoongea kuna mradi unaendelea Mwanahama Cheni ambayo wa shilingi milioni 204,200,000 tukajenga madarasa matatu na bweni moja, lakini matundu ya vyoo 6. Katika mradi wa milioni 800 tumejenga hapo matundu 23 ya vyoo, na kwa hapo Mwanahama Cheni tumechimbiwa kisima cha maji na sasa wanafunzi wanapata huduma ya maji hapo kwa shuleni. Kwa hiyo mimi niseme kama diwani nimeridhika na utendaji kazi wa Rais Samia na mbunge wangu Ramadhani Ighondo. Hiyo ni kwa upande wa elimu sekondari na kazi inaendelea. Tukija kwa upande wa elimu msingi, tumepokea shilingi milioni 40 tukajenga madarasa mawili na ofisi moja katika shule ya msingi Mgori, lakini tukapokea shilingi milioni 80 tukajenga bweni la bweni la watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Mgori. Tukapokea shilingi milioni 600,000 tukajenga vyoo matundu 10 shule ya msingi Mgori. Lakini kama haitoshi, tukachimbiwa kisima kwenye shule ya msingi Mgori na watoto wale wanafurahia huduma ile na umeme umeingia mle shule ya msingi Mgori. Lakini ukienda shule shikizi Kinyantundu tumepokea milioni 25 tukamalizia madarasa mawili shule shikizi Kinyantundu. Lakini mama akaendelea kupiga mwingi. Shule ya msingi Mkola tumepokea shilingi milioni 80,200,000 tukajenga madarasa matatu na matundu ya vyoo 6. Lakini kupitia mfuko wa jimbo, Mheshimiwa mbunge ametupa shilingi milioni 3,100,000 mara ya kwanza, katupa milioni 5 mara ya pili, lakini sasa ametupa shilingi milioni 3 katika kuhakikisha kwamba nguvu za wananchi baada ya kujenga madarasa mengine mawili kwa kupitia nguvu za wananchi. Hapo ni shule ya msingi kwa upande wa elimu msingi. Lakini kwa upande wa afya tumepokea shilingi milioni 65 tukajenga tenki la maji lenye ujazo wa lita 100,000, lakini na mnara wake na matenki kwa ajili ya kuhifadhia maji, na maji hayo yamesambazwa ndani ya kituo cha afya Mgori na wananchi wanaendelea kufurahia huduma. Lakini tukapokea gari Land Cruiser kwa ajili ya kuhudumia wamama wajawazito na watoto. Tena huduma hii inatolewa bure. Mama akishindwa kujifungua kwenye zahanati za Ndomwanga, Mugunga, Unyampanda, Lamba, Nginu, Itaja na maeneo mengine, gari inawashwa, anaenda anachukuliwa, analetwa hapa bure. Lakini kama haitoshi, ikitokea mgonjwa, mtoto amepata alizaliwa ana changamoto au mama amepata changamoto, anahitaji kwenda hospitali kubwa kama Makiungu na Mandewa kule, anapelekwa mara moja bure. Lakini tumepokea vifaa tiba vya kutosha kituo cha afya Mgori, lakini tumepokea jokofu la kuhifadhia miili endapo mtu marehemu atachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Tumepokea jokofu la kuhifadhi miili 6, na sasa kituo cha afya Mgori kinafanya kazi vizuri. Wagonjwa ile huduma sijui kuongezewa damu, sijui ultrasound, sijui ni nini, makorokoro yote yamejazwa pale. Kitanda, ukiangalia vitanda vilivyoletwa kwenye hospitali kituo cha afya Mgori pale, sawa na kitanda kilichoko Makiungu. Na sasa hivi ukienda pale utakuta wakina mama zaidi ya 20 wanaosubiria kujifungua na waliojifungua. Ile hofu ya kukimbizana kwenda Makiungu, sijui nimechelewa kujifungua, sijui ni nini, hakuna. Mambo ya upasuaji yanafanyika hapa hapa. Hii yote ni kazi ya Ramadhani Abedi Ighondo, anatusemea vizuri. Na mimi kama diwani, haya ninayoongea hayafanyiki Mgori tu, lakini na maeneo mengine yanafanyika. Kwa upande wa maji, kwenye chanzo cha maji tumefungiwa sola paneli 72 zenye wati 260. Kwa hiyo ni umeme mkubwa kutosha. Sasa jua likichomoza tu maji yanaanza kupanda. Ukweli kwa upande wa maji ni wala wala, lakini kama haitoshi tumepewa generator la emergency kwamba sola zikizingua tunawasha generator, maisha yanaendelea. Kama haitoshi, mheshimiwa mbunge Aliomba miradi ya umeme, umeme ukaingia pale kwenye chanzo cha maji. Lakini kwa upande wa umeme vijiji vyote vitatu vimeshapata umeme, umeme umewaka, watu wanafurahia kunywa maji ya baridi, soda za baridi, wanachaji simu, wengine wameshaanzisha viwanda vidogo vya kukamua alizeti, mashine za kusaga, lakini maeneo yaani sehemu za kuchomelea, maisha yanaendelea. Ukweli Singida DC tunajivunia kwa Ramadhani Ighondo kwamba ndio mbunge wetu wa jimbo la Singida Kaskazini, mbunge sahihi ambaye utampigia simu saa 8 usiku muda wowote anapokea simu ya mwananchi yoyote wa jimbo lake na anazungumza, na hata kama akikuta labda hajapokea simu, akikuta misikolu, lazima afuatilie. Hata alikuwa bungeni akitoka, lazima afuatilie zile nani alimtafuta na apige simu aulize, bwana, kuna vipi, kuna changamoto gani, mnazungumza vizuri tu. Lakini kwa upande wa barabara, jimbo letu sasa limefunguka. Zamani nilikuwa nikitaka kwenda labda Ilongero wa halmashauri lazima nizunguke mjini, lakini sasa hivi naweza nikachanja, nikitoka hapa niko njia panda, naingia Msikii na ning'inia hapo Minyaa, na kunya niko Kinyagigi, niko Mrama, niko Ilongero, nimeshaingia kwa muda mwafaka, dakika chache. Lakini nikiamua kuzunguka kwa mjini, maisha yanaendelea. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa mbunge amepambana. Tuna daraja moja ambalo limetusumbua miaka mingi sana. Huyu mtu amesumbua miaka mingi sana, watu wamechukuliwa na maji, wengine wamekufa, wengine ndio hivyo. Mvua zikinyesha wanafunzi wanakuja wanashindwa kuja shule, wanafunzi wa Mkola Sugana wanashindwa kuvuka kwa kuja shule. Kama mvua imenyesha wanafunzi wakiwa Mgori, na maana siku hiyo hawataenda makwao. Kama mvua ikinyesha usiku asubuhi, wanafunzi hawawezi kuja shuleni kwa sababu ya mto kujaa. Mheshimiwa mbunge amepambana. Juzi tumetoka kwenye bajeti, tumepitisha bajeti kwa upande wa TARURA ya shilingi milioni 413 na laki sita na pointi kwa ajili ya kujenga daraja la Mgori. Lakini barabara ya Mgori ilikuwa ipitiki. Mheshimiwa mbunge amepambana, tumetengewa fedha milioni 212 kwa ajili ya kujenga barabara ya Mkola kilomita 2.5 ili wananchi wa Mkola na kujenga karabati moja, wananchi wa Mkola wafurahie maisha ndani ya Rais Samia na mbunge wetu Ramadhani Abedi Ighondo. Ndugu mtangazaji, au nimekutajia kwa uchache, na sasa Mgori umefunguka. Kwa kweli najivunia kuwa na mbunge Ramadhani Abedi Ighondo na rais wetu ambaye kwa sasa ni mgombea pekee kutoka Chama cha Mapinduzi. Wamepiga mwingi. Sisi kama wanamgori, mimi kama diwani nasema Mama Samia, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeshamaliza, tutampa maua yake kwa fedha nyingi aliyetupa. Kwa hayo machache, ndugu mtangazaji, nimejitahidi na wananchi wetu wanatuelewa. Hata leo nilikuwa nikaona wafugaji wanafurahia huduma, yani huduma, majosho yako vizuri, josho liko vizuri, ng'ombe wanaoga, tunapewa dawa za ruzuku, maisha yanaendelea.
Asante sana Dhuma, mtu bingwa kutoka kata ya Mgori. Umeelezea vizuri, umefafanua vizuri kwamba katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 25 utekelezaji mkubwa wa miradi ya maendeleo ulioufanya wewe kwa wananchi wa kata ya Mgori. Wewe pamoja na mbunge Ramadhan Abedi Ighondo. Lakini mimi nakupongeza kwa kazi kubwa ulioifanya, na huo ni utume mwema na utumishi mwema uliotukuka wa kuwatumikia wananchi kwa moyo wa uzalendo.
Ndio.
Lakini pia kabla ya kuhitimisha, wewe una yapi ya kusema kwa baada ya kazi kubwa iliyofanywa sasa na nyinyi kwa wananchi? Wewe una yapi ya kusema kabla ya kuhitimisha kwa mbunge Ighondo na kwa Rais Samia? Sasa wewe ukiwa ndio mwakilishi wa wananchi wa kata ya Mgori, lakini una yapi ya kusema kwa wananchi wako?
Wananchi wa kata ya Mgori kiukweli wameridhika na utendaji kazi wa Mama Samia. Miradi ilikuwa haionekani, fedha tulikuwa tuzioni, lakini Mama Samia, mbunge Ramadhani Ighondo, kwa kweli miradi imemiminika kata ya Mgori. Yaani bandika bandua pesa, bandika bandua pesa, bandika bandua pesa.
Bandika bandua pesa. Kwa hiyo wananchi wa Mgori, sisi tutamlipa mama maua yake. Hakika tuombe Mungu tufike salama. Kura atakazozipata kwa wananchi wa kata ya Mgori atashangaa. Atashangaa. Na bahati nzuri Mgori rais alishafika, amefika Mwanamama Sheni pale, amejionea na yeye kuna madarasa bei milioni 800 na ngapi madarasa yaliyojengwa, amefanya ufunguzi yeye mwenyewe, kwa hiyo anaifahamu. Lakini kwa upande wa mbunge wetu, niseme ukweli, wabunge wengi wamepita, lakini hakuna mbunge muwazi kama Ramadhani Abedi Ighondo. Fedha za mfuko wa jimbo, yaani mimi kama diwani na kama mwananchi wa kata hii nimezijua juzi, baada ya mbunge Monko kuchukua kile kipindi cha miaka mikadhaa ile iliyoachwa, lakini kwa Ramadhani Ighondo kwanza mfuko umeongezeka, alafu uko wazi, yaani uko wazi kila senti inakoenda ilikopangwa inafika. Kwa mfano mwaka huu mimi kwenye mfuko wa jimbo Mwanamema Sheni nimepewa milioni 3 kwa ajili ya kutengeneza madawati mfuko wa jimbo, lakini nikapewa milioni 3 nyingine kwa ajili ya kusapoti nguo za wananchi shule ya msingi Mkola. Lakini bado kuna maboma mengine ambayo tumeanzisha, naamini kwa mbunge huyu yale mabomba ya madarasa yale yataenda kukamilika na watoto waendelee kupata huduma ya elimu karibu. Maana kuna watoto wanatoka mbali kutoka Nkongo kijiji cha Mkola mpaka kupata shule ya msingi iliko ni kama kilomita 5-6. Watoto wanatoka Bowani kijiji cha Sugana wanakuja shule ya msingi Mgori kama kilomita 7 na zaidi. Kwa hiyo naamini kupitia mbunge wetu, kupitia Rais Samia, mambo yako wazi kwamba wananchi wakianzisha jambo fulani, wakifika sawa fulani, fedha zinakuja, tunamalizia. Ndugu mtangazaji, kwenye kata yangu ya Mgori tumeanzisha shule shikizi 4 kwa wakati mmoja. Shule shikizi Nkongo ambapo tayari ilishakuwa shule tayari, wanafunzi wanasoma kule kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji. Lakini shule shikizi Biau ambapo kuna wanafunzi wa darasa la chekechea na darasa la kwanza wanafunzi wanasoma kwenye jengo la Tembe, na wanafunzi wazazi wameliamsha wanajenga madarasa mawili. Lakini Bowani tofali ziko tayari, lakini shule shikizi Kinyantundu tayari msingi uko tayari, tofali ziko za kutosha zinapandishwa. Mimi naamini wananchi wa Mgori watuamini, wamwamini rais yetu ambaye anafanya kazi kwa vitendo, wamwamini mbunge wetu anafanya kazi kwa vitendo. Lakini na mimi diwani ambao ni msimamizi mkuu wa hizi fedha na hii miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu, kwenye kata yangu, kwamba tuombe Mungu atupitie salama. Siwezi kusema kitu, maana mwisho wa siku wao ndio wenye maamuzi.
Asante sana na mimi nikutakia usiku mwema. Asante kwa ushirikiano wako mkubwa, na mimi nakuombea kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kuwatumikia wananchi wa kata ya Mgori.
Inshallah, na Mungu akubariki.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, huyo alikuwa ni diwani wa kata ya Mgori. Umeona ni jinsi gani mbunge Ighondo anavyochapa kazi. Hawa ni madiwani watatu waliotuambia sasa ni kwa namna gani mbunge Ighondo anafanya kazi, anashirikiana na madiwani pamoja na wananchi katika kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Na mbunge Ighondo anawakilisha wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini bungeni, anawasemea changamoto zao na kero zao. Lakini Rais Samia anachukua zile changamoto, anatoa fedha ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mpaka hapa ndiyo tamati ya kipindi chetu hiki cha Heka Heka Jimboni na wasemavyo madiwani katika majimbo. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- Tv. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za uhakika. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Muda huu sasa tunaenda kuangazia kona mbalimbali za jimbo la Singida Kaskazini, heka heka jimboni. Na leo tunaenda jimbo la Singida Kaskazini linaloongozwa na mbunge Ramadhan Abedi Ighondo. Tutawasikiliza madiwani wa jimbo hilo na madiwani watatu, wa kwanza kutoka kata ya Makuro, wa pili kutoka kata ya Ilongero na watatu kutoka kata ya Mgori. Watatuambia ni kwa namna gani utekelezaji wa miradi jimboni ulivyofanyika hususan katika kata zao na kwa namna gani mbunge Ighondo amewaletea wananchi maendeleo.